Ujumbe wangu unaitwa maji yanayoua, the killing waters, the water that killeth. Hiyo ni Old English. The water that killeth or the killing waters, maji yanayoua. Sema amen. Maji yana siri kubwa sana ambayo wanadamu hawajaifahamu kabisa. Maji. Wengi tumeona matatizo, wengi tuna matatizo ya ajabu sana, lakini hatujui chanzo cha matatizo yetu. Ukimwona mtu ana tatizo usifikiri ni kitu kidogo, kuna vyanzo vikubwa sana. Wengi wanaishia bila matatizo, mimi nina matatizo. Usiangalie tu tatizo, lakini angalie chanzo cha tatizo. Utaona kwenye Biblia kuna vitu vitatu ambavyo Ibilisi anavitumia. Shetani ametawala maeneo matatu makubwa, tunasema three strongholds. Ngome ya kwanza ni anga. Huko ndio kuna makao ya shetani, kwenye anga. Ngome ya pili ni ardhi, na ngome ya tatu ni majini. Utaona kitabu cha Mwanzo 1:26, Biblia inaongea kwa habari ya maeneo matatu. Mwende mkatawale samaki walioko wapi? Baharini, na ndege walioko angani, na wanyama walioko wapi? Na kila kitambaacho kwenye nchi. Utaona hapo 26 anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mwanzo 1:26. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa wapi? Na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapo Mungu anaongea vitu vitatu. Anaongea kwa habari ya anga, ndege walioko angani na samaki walioko wapi? Baharini, na wanyama walioko wapi? Kwenye nchi. Utaona Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Wacha niwe mwalimu pale kidogo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nini? Chini ya nchi. Kwa hiyo Mungu anasema usijifanyie sanamu yoyote yenye mfano wa kitu kilicho wapi? Angani. Manake mtu anaweza akajifanyia, akajichongea sanamu sawa sawa na kiumbe kilichoko kwenye anga. Mungu akasema mtu yoyote asifanye chochote kwa mfano wa kitu kilicho angani na kitu kilicho chini ya maji na kwenye nchi. Unaona Biblia inaongea kwa habari ya three strongholds: anga, nchi na nini?
Na bahari.
Na maji baharini. Sema amen.
Amen.
Utaona Yesu anasema nalimuona shetani akifanyaje? Akianguka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Utaona, kimbia pale kitabu kile Luka 10 mstari wa 18 kuanzia 17. Ndipo wale 70 walipofanyaje? Waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18 akawaambia, nalimuona nani?
Shetani
Nalimuona shetani akifanyaje? Akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
kianguka umeme.
Leo huyo shetani anayekaa kwenye anga lako, mapepo yanayokaa kwenye mtaa wako yaanguke kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sijasikia sawa, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Oh my God. Hebu angalia Ufunuo 12:12. Leo nakupa shangilieni nyinyi mbingu.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Ehe.
nanyi mkao humo.
Aha, unaona?
Ole
Anasema kwa hiyo shangilieni nini? Enyi mbingu.
mbingu, mbingu, nanyi mkao humo.
Sikiliza. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
Mbingu,
Kwa kuwa nini? Nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari.
bahari.
Angalia, anasema ole wa nchi na bahari. Anasema shangilieni mbingu. Kwa nini? Kwa sababu shetani alishatupwa chini. Mungu anasema shangilieni mbingu.
Kwa sababu shetani aliyeleta fujo mbinguni ametupwa wapi? Kwenye nchi na kwenye bahari. Mbingu zishangilie, lakini maandiko yanasema ole wa nini? Ole wa nchi na bahari. Biblia inasema shangilieni enyi mbingu, kwa sababu Ibilisi ameshatupwa mbinguni. Lakini anasema ole wa nchi na bahari. Angalia, Biblia inasema ole wa nchi. Wanaokaa kwenye nchi ni kina nani? Ni sisi wanadamu. Kumbe sisi tunaokaa kwenye dunia ni ole wa nchi. Kwa sababu Ibilisi alipotupwa mbinguni, maandiko yanasema kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sikiliza, kuna maji ya uzima, lakini kuna maji yanayoua, kuna maji yanayoangamiza. Utashangaa nikikupa ile andiko, unaweza ukashangaa. Natumia Biblia ya Habari Njema. Hii Biblia ya Habari Njema, Good News Bible. Fungua kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura ya 5 na mstari wa 22. Fungua tu Biblia yako pia utaona pale imeandikwa kitu pale. Nataka tu nianze kuchimba ili baadaye hapa watu wataanguka wengi sana. Usije ukashangaa watu wakianza kuangukiana kule, kwa sababu leo ni siku ya kung'oa mizizi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hesabu 3:5 anasema, Hesabu 5:22. Kitabu cha Hesabu sura ya 5 mstari wa 22. Anasemaje?
Na maji yaletayo laana
Na maji yaletayo laana yatafanyaje? Yataingia matumboni mwako na kukuvimbisha nini?
yatakuingia matumboni mwako. Tumbo.
Tumbo, na kukupozesha paja lako. Na mwanamke ataitikia amina amina. Utashangaa. Anasema na maji yaliyofanyaje? Na maji yaletayo la, Hesabu 5:22 jamani. Na maji yaletayo laana. Kumbe kuna maji yenye laana. Anasema haya maji yakiingia tumboni yatafanyaje? Yatakuvimbisha tumbo. Biblia ya Habari Njema inasema maji haya yaletayo laana na yaingie tumboni mwako na kukufanya tasa, na tumbo lako livimbe. Hebu angalia maandiko yalivyo ajabu sana. Anasema maji yaletayo laana yakiingia kwenye tumbo lako, tumbo lako utakuwa tasa. Hapa anasema tumbo lako utafanyaje? Utavimba. Alafu kingine anasema na kukupozesha paja lako. Kumbe kuna maji yaletayo laana. Biblia imeongea, sijaongeza wala sijapunguza hapo. Hesabu 5:22. Ndio maana unatakiwa makini kusoma ya maandiko kwa sababu ni kitu kipya. Kumbe unaweza ukanywa maji aina fulani ukapata matatizo ya aina fulani. Biblia inaongea kwa habari ya maji yaletayo laana. Wengi wanashangaa mimba tu zinaharibika, hawajui chanzo. Wengi wanashangaa mtu kasha paralyze, kumbe ulienda kwa jirani ukaomba maji aina, ukapewa maji aina fulani, haleluya, alafu ukanywa ukashangaa mambo yakaanza kuharibika. Zamani wazazi wetu walikuwa wanasema usiombe, usinywe maji kwa jirani, usinywe maji kwa jirani. Huwezi kujua kwamba ulikunywa maji aina gani, ulikunywa vitu vya aina gani. Watu wanaona matatizo. Wengi wanasema mbona nafundisha somo la aina hii? Nafundisha kwa sababu ninaona watu wanaombewa matatizo yaishi. Na wanasema until you discover you will recover. Ni mpaka ufanyaje? Ni mpaka ugundue ndio maisha yako yana change.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wacha nikwambie, kuna maji yaletayo laana. Ukisha kunywa unashangaa mtu kaparalyze. Mara unashangaa mtu tasa, kumbe kuna kitu alikunywa. Leo nitakutapisha. Nasema leo nitawatapisha upande huko. Kama ulikunywa maji yoyote yenye laana leo, tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Huenda ulikunywa maji yasiyonywewa. Huenda ulikunywa maji kutoka kwenye visima, visima vilivyolaaniwa. Sema amen. Kama uliwahi kunywa maji ya kwenye mito, wazungu wanasema dark rivers. Dark rivers, forbidden rivers. Hii bahari watu wanaitumia kama controlling point. Uchumi wote wa Dar es Salaam unatawaliwa kwenye bahari ya Hindi. Kuna watu wanatafuta controlling point au controlling set. Ndege inaongozwa kwenye nini? Ndege inaongozwa kwenye mnara, hata si controlling center, controlling power na kadhalika. Kwa ndege inaongozwa pale.
Ndivyo ilivyo. Kuna watu wachache wamekamata mzunguko wa hela kwenye mikono yao. Hata kama uchumi ubadilike vipi, wao wamekamata mzunguko tayari. Leo yeyote anaye control uchumi wote wa Dar es Salaam, tunapeleka moto kwa jina la Yesu. Wewe unayetumia nyota yake chini ya bahari, wewe uliyechukua nguo yake mmekamata chini ya bahari, jisalimishe mwenyewe. We baba, njoo, fungua macho yako kwa jina la Yesu. Nimetumwa kumfungua. Haya, fungua macho yako. We ni nani? Nyota yake iko wapi? Unasema?
Ole.
Tulia. Nyota iko wapi?
Kaole. Kaole.
Kaole.
Ndio.
Kaole ni wapi?
Bagamoyo. Bagamoyo.
Nyota yake iko wapi?
Bagamoyo Kaole.
Bagamoyo. Inafanyaje Bagamoyo?
Hii tumechukua tangu yupo shuleni.
Mnasema?
Hii tumechukua tangu upo shuleni.
Fungua macho, fungua macho yako. Fungua macho.
Naona mwanga.
Unasema?
Mwanga mkubwa.
Wewe ni, unasema nyota yake iko wapi? Nyota yake iko wapi?
Kaole.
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 Kaole ni wapi?
Bagamoyo.
Hiyo nyota inafanya kazi gani? Nyota yake inafanya kazi gani? Nyota yake inafanya kazi gani?
Inatupatia pesa.
Inawapatia pesa.
Pesa. Yeah.
Imewapatia pesa kiasi gani?
Pesa nyingi sana.
Kiasi gani?
Siwezi nikakwambia.
Uwezi? Uwezi. Anasema eti hawezi. Basi huo mwanga ukuteketeze kwa jina la Yesu. Chochea, rusha moto.
Fire!
Ndugu mtazamaji unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo niko mbele yetu hapa na kaka ambaye amefunguliwa kutoka katika vifungo, ufungulivu wa ibada ya vifungo vya bahari ya Hindi, na ana machache hapa atatuelezea namna gani mtu wa Mungu NABII BG Malisa alivyoweza kumtoa katika vifungo hivyo. Nina furaha kwa maana atatuambia namna gani vifungo hivyo vilivyokuwa vikimtesa, lakini vile vile atatuelezea namna gani nguvu ya Mungu ilivyomgusa kutoka katika vifungo hivyo. Karibu. Kaka, habari? Unaitwa nani na unatokea wapi?
Ya, nashukuru. Naitwa Stefano Hamisi kutokea Bagamoyo.
Kaka Stefano, unajisikiaje kuwepo katika ibada ya leo mahali hapa?
Ya, najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekitarajia na nilikuwa na kiu nacho kwamba siku ya leo niweze kufunguliwa.
Kaka Stefano, kama jina lako lilivyo zuri, tumeona namna gani ulivyokuwa ukipiga sarakasi pale madhabahuni, mpaka watu tumeogopa bwana. Hebu tuambie kitu gani kimekufanya mpaka ukajikuta umefika pale madhabahuni na ukaonyesha sarakasi zile? Hebu tuambie ni kitu gani kilikufanya kikakufanya mpaka ufike madhabahuni leo?
Ya, nashukuru kwanza kwa hilo, ila nahisi ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndio amefanya mpaka niwe vile, kwa sababu nilikuwa na vifungo vingi ambavyo vinanisumbua, ila Roho Mtakatifu mwenyewe alipanga mimi leo nifunguliwe, na ndio maana nikawa mtu wa kwanza kufunguliwa. Nashukuru pia kwa hilo.
Nimependa ulivyosema kwamba ndio maana umekuwa mtu wa kwanza leo kufunguliwa. Ndugu mtazamaji unayenifuatilia sasa hivi katika runinga yako au kwa njia ya mtandao katika YouTube au Facebook Live au mitandao yote ya kijamii kwa muda huu. Kaka huyu amefunguliwa siku ya leo kutoka katika vifungo vya maji ya bahari ya Hindi. Kama unavyoweza kumtizama mahali hapo, kuna nguvu ambayo imemtoa kutoka katika kiti chake mpaka kumfikisha pale madhabahuni na vile vile akaweza kufunguliwa. Tunapenda kujua vizuri zaidi, kuna uhusiano gani kati ya maji na ufungulivu wako siku ya leo?
Ya, nashukuru pia kwa kunipa nafasi hiyo tena. Napenda kusema kwamba uhusiano wa maji na ufungulivu wangu upo tangu kipindi ambacho nilikuwa shuleni, na kifungo changu kilianzia shuleni. Kuna sehemu moja ambayo Bagamoyo inasifika sana na inajulikana sana kwa mambo ambayo yasiyoeleweka, ni Kaole. Kwa hiyo ile sehemu ya Kaole ndio ilikuwa ni tatizo kubwa katika maisha yangu, kwa sababu kuna maji ambayo yapo kwenye kile kisima, ni maji ambayo yasiyofaa, nilipewa nikanywa na kikaa chanzo cha matatizo yangu.
Tulia. Nyota iko wapi?
Kaole. Kaole.
Kaole.
Ndio.
Kaole ni wapi?
Bagamoyo. Bagamoyo.
Nyota yake iko wapi?
Bagamoyo ka ole.
Bagamoyo. Inafanyaje Bagamoyo?
Hii tumeichukua tangu yupo shuleni.
Mnasema?
Hii tumeichukua tangu upo shuleni.
Fungua macho, fungua macho yako. Fungua macho.
Lakini pia nimeona kwamba baada ya kufunguliwa niliona kwamba kuna mwanga ulikuwa unaukwepa. Nilikusikia unasema kwamba mwanga, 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 mwanga.
Unaona nini? Unaona nini?
Mwanga mweupe
Mwanga. Huo mwanga unakufanyaje?
unaunguza.
Mwanga unaunguza.
Ndio. Power.
Naomba utuelezee vizuri. Ulipokuwa ukisema mwanga ulikuwa unamaanisha nini? Nini ulikuwa unakiona? Kitu gani kilitokea mahali wakati ulipokuwa unasema mwanga?
Ya mwana wa Mungu nabii alipokuwa amesimama mbele yangu baada ya kunifungua kwa mara ya kwanza, niliposimama na akaniambia nimtazame, nilishindwa kwa sababu niliona mwanga mweupe. Ila nashukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu aliweza kufanya kazi yake na mpaka nikafunguliwa. Na mara ya mwisho nilipomtazama nabii, kuna vitu ambavyo niliviona kutoka kwake.
Umesema kuna vitu ulikuwa unaviona kutoka kwake. Ni vitu gani hivyo? Unaweza kutuelezea kidogo?
Ya kuna picha ya mafanikio ambayo niliiona kutoka kwake baada ya kumwangalia, kwa sababu alipokuwa ananifungua ina maana nilikuwa natabiriwa unabii. Kwa hiyo baada ya kutabiriwa ule unabii, kuna mambo nikawa nayaona mbele yake alipokuwa ananifungua.
Unawaambia nini kuhusiana na ile nguvu inayotembea katika madhabahu hii?
Kitu ambacho nawaambia ni kwamba watu wawe ni watu wa kuamini, wawe na uaminifu, na wanapoambiwa kitu wanatakiwa wakichukulie kitu sivyo ambavyo wanavyokichukulia wao. Ni kitu cha kuaminika, kwa sababu kazi ya nabii na nabii ni jicho la kanisa. Kwa hiyo kama nabii ni jicho la kanisa, watu wanatakiwa waelewe na waamini kila kitu ambacho kinafanyika, kwa sababu huu ukombozi ambao tunaupata sisi si kwamba tuna act au vipi, hamna, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inatumiwa na mwana wa Mungu nabii.
Unajisikiaje sasa hivi baada ya kufunguliwa? Kabla ulivyokuja na sasa hivi unajisikiaje? Na unamwambiaje yule mtu ambaye amevunjika moyo, kakata tamaa, yuko nyumbani, ambaye hajui au nyota yake imeibiwa lakini hafahamu kwamba ameibiwa, au kuhusiana na vifungo vinavyoendelea, vifungo mbalimbali, unamwambia nini sasa hivi?
Ya cha kumwambia ni kwamba asife moyo, aendelee kufanya juhudi, aendelee kujipa moyo, na pia aje kwenye kanisa la Ukombozi Tegeta, aje kwenye kanisa la Ukombozi Bagamoyo, aje kwenye kanisa la Ukombozi makao makuu Mwanza. Atafunguliwa vifungo vyake vyote na nyota yake itarudi kwa jina la Yesu.
Amina kabisa. Kama unavyomuona kaka Stefano ni mtu ambaye ana furaha sana, ameniambukiza furaha yake. Hata mimi nimefurahi pia. Sasa je, wewe unayeniangalia sasa hivi utakuwa na hali gani? Na inawezekana huko huko barabarani kabisa unahangaika kila siku, unafanya biashara, unapata faida kidogo kabisa na haujui nini chanzo cha matatizo, nyota yako imeibiwa wewe, stuka. Karibu hapa Ukombozi Ministry for All Nation, maeneo ya Tegeta, na hata kama uko mbali na Tegeta, kama uko mkoani pia unaweza kutupata kupitia mitandao mbalimbali kama Facebook, YouTube, na vile vile tuna namba zetu za simu zinazopita chini ya runinga yako hapo. Unaweza ukachukua hiyo namba ya simu na ukatupigia tukaweza kukusaidia kwa maombi na pia kwa neno pia. Neno la Mungu linasema ya kwamba anayemtafuta Mungu hachoki, na atakapompata basi na atazidi kumtukuza Mungu zaidi. Asante sana na karibu tena ufuatilie shuhuda yetu inayofuata kwa muda huu.